Ukisikia kuhusu maonyesho ya Saba Saba, wadau wakuu kabisa wa maonyesho ya Saba Saba ni SIDO. SIDO kwa sababu wanatengeneza mashine za viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wajasiriamali wa kati. Leo tumebahatika kukutana na mkurugenzi mkuu wa SIDO, Profesa Mpanduji.
Wito wangu mkubwa ni kuwataka Watanzania waweze kufika kwenye maonyesho ya Saba Saba na wasikose kutembelea banda letu la SIDO. Lakini wito wangu mwingine mkubwa ni kwamba Watanzania mtakapofika hapa, basi hakikisheni mnanunua hizi bidhaa za wajasiriamali wadogo, kwa sababu tukifanya hivyo tutavisaidia sana hizi viwanda vidogo kuhakikisha kwamba vinakuwa. Tupende vya kwetu na tusipende vingine.
Kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa SIDO Profesa Mpanduji, penda chako jenga chako. Namna ya kupenda bidhaa za Tanzania ni kununua hizi bidhaa za wajasiriamali wadogo wadogo, unawanufaisha wao. Mkiendelea kununua bidhaa za wafanyabiashara kutoka nchi za nje, wanaofaidika na zile pesa zako ni wale waliozitengeneza zile bidhaa kule nchini kwao. Sasa kwa vile wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali wa Kitanzania wanatengeneza bidhaa bora, ukija maonyesho ya Saba Saba, tembelea banda la SIDO, usiishie kuona bidhaa bora, bali nunua bidhaa bora, waungishe, changia, jenga chako, penda chako. Tunaendelea na Saba Saba na PPI.